Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bado tuko katika kuelezea namna gani tutaweza ndani ya swala yetu kuweza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutakabali swala ya mmoja wenu biqadri ma aqila minha, kwa kiasi kile utiacho akilini, yani akili yako inavyohudhuria ndani ya swala, ukajua mimi nimesoma nini na nilokisoma chazungumza nini, mimi nimesema nini na nilichokisema. Kutia akilini yale matendo unayoyafanya na kuyaelewa ndani ya swala, ndiyo percentage ya kutakabaliwa unavyopata. Kwa hiyo ina maana kila ukielewa zaidi wapata thawabu zaidi. Sasa zenye kutusaidia sisi kuelewa twasema nini, twasoma nini, tumeanza kuelezea na haya yaendeleao ni kuungamanisha pale tulipobakia. Moja ni an yuqatti'a qira'atahu ayatan aya. Katika usomaji wa Qur'ani uliokuwa bora ni kile kikomo kilowekwa ujaribu na wewe ukome. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndivyo alivyokuwa akisoma Qur'ani, alikuwa akisimama inda rasi kulli aya, kila aya inapokoma na yeye ya stop. Si sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuungamanisha aya. Kusimama na kuungamanisha ni vipi? Kusimama ni hivi: bismillahir rahmanir rahim, usimame. Alhamdulillahi rabbil alamin, usimame. Si lazima kwa mahadhi ninayosoma mimi, soma mahadhi uyawezayo, lakini nakuonesha mfano wa kusimama kila aya. Arrahmanir rahim, stop. Maliki yaumiddin, stop. Namna hiyo. Kutosimama ni vipi? Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim. La, hii sivyo alivyopokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ya kupunguzia wewe kuweza kutaka kuelewa unasoma nini, sababu wewe una hamu ya aya iliyokuwa baadaye na hiyo ulioko hujaimaliza. Lakini unaposoma aya baada ya aya waweza kufikiria hii aya inazungumzia kitu gani. Hadithi iliyopokea Abi Daud, hadithi ambayo kwamba ni sahihi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akisoma suratul Fatiha, hii ni alhamdu, na sura nyingine, hata kama zile aya zimeushikamana maana, lakini madamu kuna kikomo na yeye alikuwa akikoma, kuna stop na yeye alikistop. Kwa hiyo ni sunna yule anayesoma kwa kuungamanisha na yule anayesoma aya baada ya aya ni bora. Na utakuta mara nyingi humfanya mtu kusoma haraka kwa kuwa ana haraka ndani ya swala. Na mimi siku zote husema neno hili, hakikisha maliza, useme wache mmalize ni swali, usiseme wache nswali nimalize. Maliza ulonalo uswali, usiswali nifanye haraka haraka. Kwa hiyo na mimi ile ndio kazi yangu ambayo kwamba mimi najifanyia mimi kwa Mola wangu. Ajabu, mtu kazi ya mtu taka kumfanyia kwa makini, lakini swala ni kazi yetu wenyewe, maanake natija ya swala yarudi kwetu sisi wenyewe. Kwa nini iwe swala ndio hapo na wewe mwenda msikitini dakika 5 tutarudi bwana.
Ushakuja wewe nia yako ni chapchapu, basi utaswali chapchapu. Lakini la, ngoja tumalizane. Ah, we bwana swali tu, sina neno mimi niko. Usinisubiri. We ni hata mimi nikaswali kwa raha zangu. Mimi nikiingia kwenye swala sitaki kuharakishwa, sitaki kusubiriwa. Hivi ndivyo itakiwavyo. Sasa mwanzo ukiwa mtazamo wako utakuwa ukiswali namna hini, waswali husubiriwi na jambo litakuwezesha pale ukisoma usome bitarasuli, taratibu, kwa henezi. Masikitiko ni swala ya tarawehe. Swala ya tarawehe imeitwa salatu tarawih, swala ya kujipumbaza. Kwa nini ikaitwa swala ya kujipumbaza? Maanake ile swala ilikuwa kisomo chake huwa cha taratibu na kirefu, watu huchoka, kila baada ya raka mbili hujipumbaza. Gharu la yusaghar, kidogo hakifanywi tena kidogo. Wenyewe sura zenyewe ndogo, kisha na wewe wataka kuzisqueeze bado waziona he kul wallahu pia waiona. Hebu ukisoma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hutapungukiwa na nini? Lakini qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu ahad, la haula. Yani ya qul huwallahu ni maana yalokusanya one third katika Qur'an. Lakini siku zote sisi kwenye swala kuna watu swala tarawih kila rakaa ina qul huwallahu, lakini mpaka amemaliza Ramadhani ameisikia qul huwallahu kwa rakaa kama ni 20, rakaa 10 ameisikia. Kama mwezi siku 30, kwa siku 30 ameisikia, lakini hakupata maana hata ile ya qul huwallahu ya kwanza. Sababu ilikuwa haisikii yeye, husikia la bas wallahu ahad samad ahad Allahu akbar. Hata ile Allahu akbar tumekuwa huzikana Allahu akbar, ambao wanavyuoni wa ilmu alqiraa watuambia kilma pekee yake ambayo kwamba waweza kukivuta mpaka haraka 16 ni jina la Mwenyezi Mungu la Allah. Yani Allah aweza kuivuta kwa haraka ndefu zaidi, Allah, na kila ukilivuta lazidisha maana. Na leo tumekuletewa mitindo hukatwa ili Allah subhanahu wa ta'ala, la angalau haraka mbili nne nenda mbele. Wajua kilma kikiwa kichafu ndo ataka ukinene haraka haraka, lakini kilma kizuri, angalia mtu ukimwambia walillahi almathalu ala, ni mfano, huwezi kumwambia umpenda ha? Lakini sawa iwe ni nde ya swala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Halimo.